Mambo guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo tutatengeneza maandazi ya soya lishe. Ndiyo, maandazi ya soya lishe. Soya lishe hii ni kutoka Kikkoman Corporation. Kikkoman ni mzalishaji wa bidhaa za vyakula zenye protini kwa wingi. Mmeshaona nikiwaonyesha namna ya kutengeneza vyakula, yani kuunga maharage ya soya, kuyapika kwenye wali, pilau la soya, lakini leo tutaanza kutengeneza sasa snacks. Na snack ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni maandazi ya soya lishe. Yes, yani maandazi yenye protein kwa wingi. Kwanza mahitaji tutakayotumia tutakuwa ni unga wa ngano, na nitatumia takriban vikombe viwili vya unga wa ngano, ndio huo hapo nitakaotumia. Na pamoja na hivyo tutatumia sasa unga wenyewe wa soya lishe, puffed soya beans flour. Huu ni unga ambao umetokana na yale maharage ya soya beans. Ni yale maharage tu yamesagwa. Unaweza ukayasaga mwenyewe nyumbani, unaweza ukanunua yakiwa tayari yameshasagwa. Kwa hiyo tutatumia unga wa ngano kama mnavyoona hapo. Tutachanganya sasa na unga wa soya lishe, puffed soya beans flour. Baada ya hapo tutachanganya na yeast ama amira, tutatumia na iliki pamoja na nazi. Kama hauna nazi unaweza ukatumia tamaji pamoja na mafuta na sukari. Hivyo hayo ndio mahitaji pekee ambayo tutatumia kutengeneza haya maandazi yetu ya soya. Kwenye bakuli lako utaweka unga wa ngano. Nimeweka kama nilivyowaambieni takriban vikombe viwili vya unga wa ngano. Nikaweka nusu kikombe cha soya lishe, nusu kikombe cha puffed soya beans flour. Baada ya hapo nitaweka sasa iliki. Iliki nimeweka kijiko cha chai, nikaweka na amira kijiko cha chai pia, nikaweka na sukari nusu kikombe. Baada ya hapo sasa utachanganya hivi vitu vyote kwa pamoja. Ule unga, mnaona unga wa soya unavyochanganyika vizuri na unga wa ngano vizuri. Baada ya hapo nikaweka mafuta takriban vijiko vitatu vya chakula vya mafuta ya moto, mafuta ya kupikia. Nitachanganya vizuri. Nitaanza kwanza na kijiko, baada hapo ndo nitatumia mkono kufikisha vizuri. Baada ya hapo kinachofuata tutaanza kukanda sasa unga, na natumia nazi, tui la nazi kukanda. Unaweza ukatumia maziwa, unaweza ukatumia maji. Okay? Utakuwa unaweka kidogo kidogo unakanda. Unaweka kidogo kidogo hivyo ili usizidishe, unakanda mpaka pale utakapopata donge ambalo ni laini kama hivyo na halinati kwenye mikono, linakuwa halinati kwenye mikono. Nilikuwa nataka kwanza tuongee kidogo kuhusu soya. Soya lishe wengi wetu tumezoea kuitengenezea uji kwa ajili ya watoto kwa sababu ya protini yake, ya wingi wa protini. Lakini leo ningependa kuwaambia unaweza ukapika vyakula tofauti tofauti kwa kutumia soya lishe. Baada ya kama dakika 30 donge likishaumuka, kinachofuata sasa hivi utakatakata, alafu usukume utengeneze vile vipande vya maandazi. Okay. Watu wengi tumezoea kwamba soya ni kwa ajili ya watoto tu kwa sababu ya wingi wake wa protini, lakini soya ni kwa ajili ya kila mtu kwa sababu wote tunaitafuta protini kwenye nyama, kuna kwenye baadhi na kwenye vyakula vinginevyo, lakini unaweza ukaipata protini kwa wingi kwenye soya lishe. Sio tu kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya watu wazima pia. Kwa hiyo kama unaona uji haupendelei, hamna shida, unaweza ukatengeneza hizi snacks kwa kutumia soya lishe, na hiyo itapunguza utumiaji wako wa wanga, kwa hiyo utakuwa una protein pia kwenye mwili wako, utapunguza wanga. Okay. Baada ya hapo kama mnavyoona hapo niwaambia ninakatakata, nikishakatakata nitaweka tu pembeni, then nianze kuyachoma maandazi. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kujaribu na mimi mwenyewe nilikuwa nahofia. Sema, maandazi yatatokea kwa sababu unga wa soya ni mwembamba, yani ni mlaini sana, ni mwembamba sana. Wenyewe kama wenyewe nilijaribu kwa kama unasambaa. Kwa hiyo ngano ilisaidia pia kuishikilia vizuri. Eka mafuta kwenye sufuria ama kwenye frying pan, yakishapata moto vizuri utaanza kuchoma maandazi yako kama kawaida, kama unavyochoma maandazi yako ya kawaida tu. Okay? Utachoma vizuri, utageuza maandazi pale utakapohitaji kugeuza. Huu ni unga, kwanza niwakumbusheni, ni unga wa puffed soya beans. Ni maharage ya soya lishe ambayo yamepita kwenye joto la hali ya juu, ni kama vile yamekaangwa. Kwa hiyo usiende ukaenda sokoni ukanunua yale maharage mabichi ya soya then ukayasaga ukategemea, hapana. Haya tayari yameshakuwa yako tayari kwa ajili ya kupika. Kama mnavyoona hapo, andazi ndo hilo hapo. Andazi, andazi jamani, andazi linanukia harufu nzuri. Achana na iliki na nazi, ina harufu pia ya soya lishe. Kinachofuata nitakata ili muweze kuona kwa ndani andazi lilivyo. Na maandazi yalikuwa matamu, yaliisha siku hiyo hiyo jamani, yalikuwa matamu sana kama hivyo mnavyoona kwa ndani.
Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali naomba ulike, na pia ningependa kujua wazo la snack ama bites nyingine ya kutengeneza kwa kutumia soya lishe, comment hapo chini, ningependa sana kujua. Tuonana tena siku nyingine, bye.